Babe, sisi tunasikia baridi.
Ai, tu bebi twangu, hiyo sasa ni jaba umeanza. Mnataka kuniambia mnasikia baridi na saa hii vile kuna jua, jua iko katikati ya utosi.
Eh, babe, sisi tunasikia baridi.
Babe, si ukuje tucuddle.
Hey, watu si wajinga bwana. Nyinyi hata hamsikii baridi wala hamtaki kucuddle.
Ai babe, si ukuje.
Ah, hapana babe, mi niko job.
Babe, basi acha tukwambie ukweli, kenye ulitufanyia last night bado iko stuck in our mind.
Walai.
Mm.
Ah, so mnadai nikuje?
Eh, sahi babe.
Eh, but kuna shida moja manze. Siwezi toka saa hii job na vile na feel nimechoka.
Ah, ah, we babe kuja, tumekuchemshia maji ya kuoga na tumekupikia.
Walai.
Eh, na imagine tutakufanyia hadi massage.
So mnataka kumaanisha nikikuja naingia bafu na kula alafu mnanifanyia kama massage kamoja kasafi?
Kuja sahi.
Eh,
Ah, iko sawa basi, acha na come.
Tunakupenda.
Ah, sawa nawapenda pia.
Na babe, na usisahau kutuletea chocolate.
Chocolate.
Ah, sawa sasa acha basi nitacome na hiyo chocolate.
Bye.
Ah, sawa sawa, bye bye. Jambo boss.
Salama.
Mi naitwa Mbaombao na nakupigia simu kutoka Okash.
Huko ni wapi?
Okash, pale ulichukua mkopo 2500.
Eh, sikumbuki.
Unakumbuka hapa ama?
Wewe ni Tala?
Okash, I'm talking about Okash.
Hiyo ni nini?
OASH. Unakumbuka sasa boss?
Sikumbuki. Nakumbuka Tala na KCB.
Unakumbuka sasa ile ya KCB?
Eh,
Sasa nakupigia toka Okash kwa sababu kwa rekodi yetu inaonyesha ulichukua na sisi mkopo 2500.
mnakopesha. Huyo ni mtu alitumia laini yangu, sio mimi.
Si wewe, na pesa ilitumwa kwa simu yako. Haukuwa na pesa?
Sisi
Naam. Naam. Haukuwa na pesa imetumwa kwa hiyo namba yako? Halo Side.
Naambia Kimwaga.
Hivi uko wapi mwanangu? Maana hapa kwako sijakukuta.
Nipo hapa kwa Wani Matembo Fashion, Tabata Mawenzi, mtaa Twiga huko.
Unafanya nini huko?
Ni duka la nguo za kike, nimemleta Chiku huku.
Ah.
Eh, wewe tunakaaga ndani kama utumbo.
Eh, sasa familia mwenzako na kipengele hapa. Huyu shemeji yako, si unakumbuka alikuwa mjamzito?
Eh.
Amejifungua juzi, lakini cha ajabu mtoto copyright na baba mwenye nyumba.
Eh, yaani photocopy machine.
Eh, mwanangu.
Aha, nishajua. Hivi unadaiwa kodi ya miezi mingapi?
Ah, kama miwili hivi.
Ah, kimekulamba.
Eh, Side, tena mbona unasema eti kimeniramba?
Sema nini? Usiwaze. Akizaliwa tu mtoto wa pili unakabidhiwa nyumba, sawa?
Ah, mi nakabidhiwaje nyumba wakati mi si mpangaji?
Yaani wewe usijisumbue tu kulipa kodi, subiria uje ukabidhiwe nyumba, sawa?
Side, we, mbona wewe sikuelewi?
Utanielewa mwakani.
Tumemleta Ana hapa.
Umemleta Ana?
Eh, na daktari amesema mkuje mpime nyote.
Ana mgani?
Ana huyu mmoja sijui ni kama girlfriend yako, sijui ni nani yako hivi.
Sasa
Ah, ndo ametupatia hii namba akaingia huko ndani nini, akasema pigieni huyu ndo mtu wangu, sijui ni.
Anaitwa Ana mgani? Ana nani?
Sasa hiyo maswali ingine wewe ndo utakuja kuuliza mwenyewe, ni kama wewe ndo unamjua vizuri. Kuja kuuliza, mimi ni jirani tu mimi.
Jirani wa wapi?
Wa Kangemi.
Kangemi.
Eh, bwana.
Na yeye amesema anaitwa Ann nani?
Sasa wewe, mimi nitajua jirani majina yake ya kitambulisho kweli? Kuja upime bana, wewe unajua ni nini na ana nyinyi wote mnaungua bana. Acha
Vile amekupa hiyo namba si akupe jina ingine.
Mimi niulize majina na mtu anaumia, anaumia mtu.
Anaumia nini?
Hebu kuja hospitali bana, acha maneno mingi.
Hospitali gani?
Hospitali gani ndo kusema nini? Ungeuliza hivyo toka kitambo. Njoo hapa Kenyatta haraka, mshenzi.
Ah, Kenyatta mwambie anipigie ni mwenyewe ama daktari.
Hello mama.
Hello.
Mama ni Mbaombao. Mama sijui mi nimekosa sijui shuleni.
Nini mbaya?
Ameniambia nikuje nikae nyumbani wiki 2. Mi mwalimu alinichokoza tu nikamvutako shati, vitagi mbili zikaanguka. Principal akasema nikuje nikae wiki 2 nyumbani mama.
Ulienda na nguvu ya kusoma ama ulienda na nguvu ya kupigana?
Mama, mimi sikupigana, nakwambia nilivutako tu shati.
Usipomtii mwalimu hata mimi utanitii kweli?
Ah, mama.
Achana na ujinga. Ulienda kusoma ama ulienda kufanya siasa kwa?
Ah, mama, mimi sikumpiga.
Nang'ang'ana tunatafuta pesa na wewe unaenda kufanya siasa shule.
Ah, mi sikumchapa bana.
Taje mwalimu shati. Na huyo kama mzazi wako kweli. Ni nini hiyo? Umekosa adabu wewe jinga, usiniambie hivyo. Nikikupata ninakunyorosha kabisa.
Sasa mama, nikikuja nyumbani utaninyorosha ama unamaanisha?
Toka hapa. Kama hauko serious na masomo, toka wewe.
Nitoke.
Jinga wewe. Demagogue.
Ii.
Buku.
Mama yangu.
All right. Kwenda kama
Sijawahi sikia hiyo matusi mama, umeshinda.
Kama hukutaka kusoma wewe.
Eh.